Naitwa Magdalena Patrick Mlowezi, ni mdau wa sekta ya wauza mkaa, huduma za misitu. Lengo la kuja kupanda miti katika hizi shule, maana tumepanda shule ya Kizi, tukaenda shule ya Udachi na sekondari ya Kabwe. Tumejisikia kuja kupanda hii miti kwa sababu hii kazi ndio inaotufanya tuendeshe maisha yetu. Sasa tumeona kama serikali inavyodai kwamba tupande miti, tukate mti. Sasa tumejisukuma sisi wenyewe tukaona tuje tupande miti kwa kizazi kilichopo na kijacho ili tusije tukaweka jangwa.
Mbaruku Hemedi ni mwenyekiti wa kikundi cha wauza mkaa Nkasi Group. Tuliweza kuhamasika kuja kupanda miti katika wilaya yetu ya Nkasi. Tumepanda kwenye shule ya Kizi, tumekuja kupanda kwenye shule ya Kabwe Sekondari, tumepanda kwenye shule ya Udachi. Kwa hiyo lengo la mazumuni la kuja kupanda ni kuweza kuiunga mkono serikali, na sisi ndio tunaendesha maisha yetu katika misitu. Tukaona ili tuweze kupata faida na kizazi kijacho na cha sasa, ni lazima tupande miti. Kwa hiyo tumepanda miti hii ni endelevu, hatua hii tumeianza na mwakani tena tutapanda. Yaani ni endelevu kwa sababu tumeshaona ili kuweza kutunza mazingira ambayo hali ya hewa, mito na kuweza kupata mvua, kuweza kutunza mazingira. Faida ni kubwa sana kwa sababu ni mahitaji makubwa yanahitaji misitu. Kwa hiyo hili tumeliona sisi kama wauza mkaa wa mkoa wa Rukwa, wana kikundi cha Nkasi, tuweze kulifanya liwe jitihada letu kuweza kuendeleza mazingira haya ili miti baadaye itusaidie na kutulea. Kiujumla tumepanda miti 1000.
Naitwa Fatuma Rashidi, ni head girl kutoka Kabwe Sekondari. Si kama wanafunzi na shule kiujumla, tumefurahi kupata miti kwa maana ina umuhimu mwingi katika maisha yetu. Mojawapo muhimu naweza katupatia matunda, wanafunzi wakawa wanakula wana enjoy nini. Kingine naweza katupatia mbao, afu hata pia ni chanzo cha kipato shuleni.
Jina langu mimi Esther Mwakalinga, ni mwenyeji wa Kabwe. Huku kweli kuna misitu, ilikuwepo misitu mingi sana. Chenye kimesumbua ni kitu kimoja, wachoma mikaa. Na huku kuna joto kubwa, wachoma mkaa wameharibu. Tunaendelea na joto linaleta magonjwa mwilini watoto mara kwa mara. Na misitu ni mizuri kwa ajili inaleta mvua.
Naitwa Didas Richard Mkakilwa, ni mhifadhi misitu TFS wilaya ya Nkasi. Tunashukuru sana kwa kuwa na hili swala au katika kipindi hichi cha upandaji miti, hasa hasa tukiwa na watu mbalimbali wakiwemo wadau wa misitu ambao wanapenda uhifadhi. Tukiangalia kwa kipindi cha miaka kadhaa nyuma ambayo iliyopita, hali kidogo ya uhifadhi ilikuwa imetetereka, lakini kwa sasa hivi kutokana tumeongeza udhibiti na kupunguza uharibifu wa ukataji miti. Hivyo sisi kama TFS wilaya ya Nkasi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao pia ni wafanyabiashara wa mazao ya misitu, tumeona au tumependelea kwamba tuweze kupanda miti katika kipindi hichi ili tuzidi kuimarisha hali yetu ya uhifadhi ndani ya wilaya ya Nkasi. Taratibu ambazo tumeziweka ndani ya wilaya yetu ya Nkasi ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote au wavunaji wote wanaohusiana na mazao ya misitu, kwa utaratibu wa kwanza ni lazima tutambue kwanza yale maeneo yao ambao wanataka kufanya hiyo shughuli kabla ya kutoa vibali au kuruhusu watu kuanza kufanya biashara za misitu, biashara za mazao ya misitu ili kupunguza uharibifu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachoangalia sisi kama TFS wilaya ya Nkasi, je, mtu anakuwa na uhitaji gani? Kwa hiyo kabla hatujaweza kumruhusu, lazima tujue uhitaji wake ili tuweze kumruhusu, na ni lazima pia tuhakikishe kwamba hali ya uhifadhi inaendelea kuboreshwa ikiwa ni pamoja na kupanda miti ndani ya wilaya yetu. Ukiangalia katika kipindi hichi cha miaka ya nyuma mpaka sasa hizi uhifadhi wetu unaendelea vizuri kwa sababu taratibu zinafuatwa.
Pamoja na shughuli nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya mazao ya misitu ili kuhakikisha tunalinda na kuhifadhi misitu yetu ikiwa pamoja na vyanzo vya maji ambavyo vinatuzunguka ndani ya wilaya yetu ya Nkasi.